Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kusikiliza sauti hii. Siku zile aliondokea Yohana akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni. Nami naendelea kuwaasa na kuwasisitiza, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hivyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, wakati huu tunapoenda kutoa ujumbe ambao Roho wa Mungu ameweza kunipa kwa habari ya kupanda kwa bei ya petroli na diesel kulingana na namna ambavyo tunaona dunia sasa inakabiliana na gharama za maisha kupanda. Hivyo kupanda pia kwa bei ya petroli na diesel, hivi tumeweza kuvizungumza sana, hata kama sijazungumza kwenye mtandao wa kijamii, nimekuwa nikivieleza sana hata katika mitaa mbalimbali ambao Mungu anakuwa ananituma nifikishe ujumbe. Hivyo moja kwa moja kupanda kwa petroli, kupanda kwa diesel duniani ni mwanzo wa utungu. Narudia tena, kupanda kwa petroli, kupanda kwa diesel na gharama zote za maisha ni mwanzo wa utungu. Na ukitaka kujua kwamba nilishaelezea muda mrefu kuelezea kwamba huu ni mwanzo wa utungu, imeshapita kama miaka 3 ama 4. Nilielezea kwa habari ya mwanzo wa utungu. Na mwanzo wa utungu ninaoelezea kwamba kupanda kwa petroli, kupanda kwa diesel ni mwanzo wa utungu. Leo naweza kurejea tena kuwaeleza wote ambao mnajikuta mnalalamika ama mnazungumza kwamba gharama za maisha zimepanda, mnaamua kuchukua hata hatua, wengine kuandamana, wengine kufanya vyovyote kulingana na gharama ya maisha kupanda. Nataka niwaeleze huu ni mwanzo wa utungu. Na kuna mtu anaweza akawa anauliza au anahoji kwamba huu mwanzo wa utungu mnaoongelea ni kitu gani? Kwa nini unaelezea mwanzo wa utungu? Ukiangalia katika uthibitisho wa kibibilia katika kile kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 8 unasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa nini inaongelewa kwamba haya ni mwanzo wa utungu? Kwa wale ambao wameshawahi kumpa Yesu maisha yao na wanajua habari ya mambo ya rohoni watanielewa. Ninapoongelea ni mwanzo wa utungu, dhiki kuu inakuja. Kwa kila kitu huwa ili kiongezeke makali, huwa kuna mwanzo wake. Hata mwanamke ambaye amezaa kama mimi nilivyozaa, huwa kuna uchungu wa awali ambao mwanamke anayetarajia kwenda kujifungua anaupata. Sasa leo tunaongelea kama mwanamke huyo anapokuwa na uchungu, huwa moja kwa moja anachukua nafasi ya kuandaa vitu vyake, kwa maana tayari kuna dalili za awali anazokuwa amezipata. Hizi dalili za awali anazokuwa amezipata, kama ni nepi au kama ni mzee wake ama mume wake, moja kwa moja ataandaa kama ni taksi karibu, kwa sababu ni muda wote mwanamke huyo anaweza kupokea mtoto. Lakini wakati wa uchungu wa kwanza unapompata, ni moja ya maandalizi ya kujua kwamba nini kinataka kuikabili dunia. Kwa hiyo wakati napoongelea kwa mfano wa mwanamke aliye na uchungu, ninaongelea kwa mfano, ninaongelea kwa habari, mfano huu ninaongelea kwa habari ya kile ambacho kinaikabili dunia, hasa kwa gharama za maisha kupanda. Lakini leo naongelea petroli na diesel. Nishaongelea kabisa kwa habari ya gharama za maisha na watu wanavyoandamana kushinikiza kwamba wapewe unafuu wa maisha au gharama ya vitu vilivyopanda. Lakini nataka niendeleze kuwaeleza ya kwamba mwanamke anapokuwa amepata uchungu huwa anaandaa vitu vyake. Kwa hali halisi ya machungu yaliyoanza ya kwanza ni moja ya maandalizi ya mwanadamu kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Na unaweza ukasema kwa nini vimekuja kwa namna hii? Ili Mungu aishtue dunia na akushtue wewe ambao ulio wa kwake. Lazima kuna vitu hatari kama hivi tunavyoviona: mafuriko, matetemeko, vimbunga ambao ni upepo mkali, magonjwa yasiyo na tiba kama COVID-19. Hivi vyote vimekuja ili vimrudishe yule aliye wa Mungu katika mstari. Kwa maana anasema, na mtu nitakaye muangalia ni yule anayetetemeka anapolisikia neno langu. Kwa tetemekeni enyi dunia, tetemekeni enyi watu wa Mungu ambao mnamngoja Mungu.
Huu ni mwanzo wa utungu. Na pale mwanamke anapokuwa amepata utungu ule anaanza kujiandaa. Na nimetoka kuelezea sana katika mitaa, katika masoko, katika mastendi, nikiwaambia watu, na we nikikwambia katika mtandao wa kijamii, hakikisha unajiandaa. Na nikajaribu kuambia watu gharama za maisha zitapanda, diesel na petroli zitapanda. Leo naweza nikasema umetimia, na wengine wakasema haujausema kwenye mtandao huu. Sio vyote naweza nikavisema hapa, lakini tayari nimeshawaambia, hata mbingu inashuhudia. Hata wewe usiposhuhudia sasa ukaona yamkini nimeeleza baada ya kusikia petroli imepanda Tanzania au amepandishiwa hivi hivi karibuni, lakini tambua nimezunguka katika mitaa, katika masoko, katika maeneo ya stendi kuambia watu huu ni mwanzo wa utungu wa gharama za maisha kupanda. Na nikawaeleza kwamba hata mtu anapoanza kuugua pressure au kidonda kinaanza kwenye mguu wake, huwa kianza kikubwa, huwa kinaanza kidogo kidogo, mwishowe kidonda kinakuwa sugu au kinakuwa kidonda ndugu. Au mtu anapoanza mafua, huwa mafua yaanzi mengi, yanaanza kidogo, mwishowe mafua huongezeka sana. Hivi ndivyo nikawaeleza kwamba diesel unapoanza kuona inapanda kidogo kidogo, huu ni mwanzo wa utungu. Dhiki kuu inakuja. Masheli mtaingia hakuna diesel, mtaingia hakuna petroli. Na nikaambia huko ni kumpisha mwenye dunia yake apate kuja. Nikawaeleza ni mfalme gani ama ni rais gani anapotaka kufika kwa wananchi wake kuongea nao. Je, kuna kitu chochote barabarani kinachoweza kutembea? Je, kuna magari yote hata kama yanatembea huwa yanasimamishwa ili kumheshimu kiongozi wa nchi apate kufanya nini? Kupita. Nikaweza kuwaelezea watu, na wewe ninakuelezea kupitia mtandao huu. Nikasema dunia itasimama kama vile rais wa nchi yoyote ama mfalme wa mataifa yote anayeweza kutaka kufika kwa wananchi wake kuongea na wananchi, barabara hufanywa kuwa tupu. Na nikasema katika kitabu kile cha Isaya 24, dunia hii itafanywa kuwa tupu kabisa na kuwa na ukiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo na ameazimu kuyatenda hayo. Kama vile barabara nyingine zinafungwa kumpisha rais, kama vile watu wengine walio na magari wanaweza kusimamishwa, ikawekwa njia moja tu rais apite ama mfalme apite. Nikasema dunia itasimama kwa sababu vyombo vya moto vitakosa mafuta, vyombo vya moto vitakosa diesel na petroli, ili kumpisha mwenye ufalme wake. Naongezea rais wa marais, mfalme wa falme, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote duniani, yeye aliyeniumba mimi akakuumba wewe, akakufinyanga kwa mavumbi ya ardhi, akanifinyanga na mimi kwa mavumbi ya ardhi, akatupulizia pumzi ya uhai tukapata kuwa nafsi hai. Anakuja. Anapokuja hakuna shughuli yote itakayoendelea, magari yatasimama, na ndipo atakapoonekana na utukufu mwingi pamoja na parapanda ya wale malaika watakaotumwa kuwakusanya wateule wake kutoka pembe zote za dunia, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Ndivyo wanawali wawili watakuwa wakisaga ngano, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Na wengine watakuwa katika vitanda na ume zao, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kwa wakati unapoendelea kusikia, ninajaribu kukwambia huu ni mwanzo wa utungu, dhiki kuu. Katika kitabu hichi cha Mathayo 24 mstari ule wa 21 inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa, kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijawahi tokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe ya namna hiyo. Na hapa anasema mstari wa 22, na kama siku hizo zisingalifupizwa, maanake Mungu atafupisha asiweze kuendeleza sana, asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule wale walioteuliwa kwa ajili ya siku hiyo ya mwisho, siku hizo zitafupizwa kwa ajili ya wateule. Lakini tuna mwendelezo wa petroli, diesel kupanda bei na kufikia hatua hata masheli mengine watashindwa Kuimudu gharama ya maisha, pale ambapo itamlazimu huyo anayewekewa vikwazo huyu Vladimir Putin kujikuta anafikia hatua anasema asiye na serafu yangu hawezi kupata mafuta, asiye na senti ya serafu ya Urusi hawezi kupata mafuta. Masheli yatakauka, kila kitu kitatuama, maana shughuli zote za gharama za maisha kupanda, magari yakishapanda bei, mafuta yakishapanda bei, gharama zote. Maanake wachuuzi wengi wanategemea kwenda kuchukua vyakula mashambani, kuleta mijini. Gharama zikipanda na nauli zinapanda. Jipangeni kwa hayo, nyie msiotaka kuisikia sauti ya Mungu, kizazi kilichopotoka, kizazi ambacho kinapigiwa hata injili hii wala hakistuki wala kiogopi. Lakini mtatokea hapo mnaanza kuandamana kuambia wafalme ama viongozi wenu kwamba kwa nini mnatupandishia mafuta, kwa nini mnatupandishia diesel? Lakini wakati huo bora muandamane kwa huyu mfalme wa Mungu wa mbingu na nchi aliyeruhusu hayo yote. Kwa maana ameniambia huyu Putin ni mfano wa mwanamke ambaye anaweza akapewa maelekezo na mmewe kwamba mwanangu amenikosea leo, mke wangu, kwa sababu mimi ndio ninaoleta vyakula, nataka umpunguzie huyu mtoto posho. Kama ulikuwa unamjazia ugali, unampunguzia. Mwanamke anapewa agizo kulingana na mme wake, ndio mletaji. Mwanamke anapopewa agizo na mmewe lazima alitekeleze. Sio kwamba baba anamuonea mtoto, lakini kuna makosa ambayo mtoto ameyafanya, na lazima ahakikishe anatubia au anaingia kwenye adhabu hiyo ili ajifunze. Na rais ama kiongozi wowote ama mama yoyote anapopata agizo hili kutoka kwa mmewe, sharti alitekeleze. Ndio maana nimewaambia sharti Putin atekeleze agizo ambalo Mungu amempa, kuhakikisha anapelekea hatua hata asiye na serafu yangu anunui chochote. Imlazimu afikie hatua apunguze bidhaa hiyo kuingia katika maeneo ya masoko. Watu wanaochukua diesel na petroli wajikute hawawezi kuwa na fedha ya kigeni ama hawawezi kuwa na hiyo serafu. Ndivyo inafikia sasa wakati mwanadamu atatambua uso wa Mungu unafananaje. Kwa kama mzazi baba anaweza kutoa maagizo kwa mkewe ambaye ndio mpikaji, Mungu anashindwaje kumpa agizo Putin, ambapo ndipo ambapo ni shina ama niweze kusema ndio chimbuko ama ndio kitovu cha diesel na petroli jikoni wanakopika, akampa maagizo haya. Mkawaza kwamba ni Putin tu amewaza kwa akili zake au kwa fikra zake. Maana nilishatoa utabiri unabii huo, nikasema Bwana amwambia, kumbe wewe ndio niliyekuleta, wewe ndio ile nchi ya Gogu na Magogu ambayo ulinenwa zamani kwamba nitakuleta ili uje upigane na mataifa. Na akamwambia tena katika kitabu kile cha Ezekieli, ukisoma vizuri Yeremia 51 ule mstari wa 11, akaambia noa panga zako, ng'oa hiyo mishale yako, kwa maana huu ni wakati wa kisasi cha Bwana kumlipa mtu sawasawa na matendo yake yalivyo. Kwa diesel, petroli kupanda bei ni mwanzo wa utungu. Dhiki kuu inakuja, nauli zitapanda bei, watu watashindwa hata kusafiri, watu watajikuta vyakula vimepanda bei, hauna uwezo wa kununua kulingana na kipato ulichonacho, kile unachokiingiza. Kwa maana magari yatavyokuwa yanasafirisha bidhaa, yanasafirisha vyakula, bei gharama ya maisha itakavyokuwa imepanda, diesel itakavyokuwa imepanda, nao lazima itawalazimu wapandishe vyakula, waweze kupandisha na nauli. Kwa hiyo hali ya uchumi na hali ya gharama za maisha itapanda. Na ninapoongelea mwanzo wa utungu, naeleza hata mafua yanaanza kidogo kidogo na mwisho huongezeka. Kwa mnaposikia gharama za diesel na mafuta na petroli kupanda bei, huu ni mwanzo wa utungu, inakuja dhiki kuu. Hakika wanadamu tutajikuta tunatimiza neno hili linalosema katika kitabu cha Ezekieli 4:17, Wapate kupungukiwa na mkate na maji na diesel na petroli, na watastajabiana na kukonda kwa sababu ya uovu wao. Hatuli diesel wala hatuli petroli, lakini hiyo ndio inatufanya walio mjini waweze kuletewa vyakula, waweze kununua. Aliye mgonjwa anaweza kukimbizwa hospitali, unakuta pikipiki imepandishwa hela hata ya nauli huna. Hali itakuwaje? Tuna sababu ya kumwomba Mungu, tuna sababu ya kugeuka. Na hapa tunaona wakati napoenda kuhitimisha, Isaya 24 mstari ule wa pili inasemaje? Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali yake mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali yake bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye. Kwa leo anayenunua petroli hafurahi, yule anayenunua kuwaletea hafurahi, na yeye anayekuja kuuza hafurahi, na yeye anunuaye hafurahi, maana ghadhabu imeipata yote jamii. Kwa kila mmoja ana sababu ya kuamka na kutafuta uso wa Mungu. Ndio maana niliimba wimbo unaosema taharuki, mkaogope, mkavae magunia, mkalie na kuomboleza, kwa sababu hasira kali ya Bwana haikugeuka na kuiacha dunia. Na nikasema usiku umeanza. Nikasema usiku huu si usiku wa kulala, usiku wa gharama za mfumuko wa bei ya vitu, diesel, petroli. Kwa maana inapokuwa imepanda na hali ya kipato unachokiingiza ni usiku kwako. Chakula kinapokosekana, kipato unachoingiza kama wao waendeshaji pikipiki, bodaboda, taxi, bajaji, hali zenu zitakuwaje? Watoto wanakutegemea. Hali ya pango unategemea hapo, diesel imepanda bei. Yule aliyekodishwa pikipiki au aliyekodi bajaji ya mataksi, bosi anakutegemea ufikishe kiasi kadhaa. Kwa gharama hizi za maisha unaweza ukapata senti gani ukaweza kuikidhi mahitaji ya familia yako na watoto ulionao na familia ulionao? Na wengine na washangaa, mna wake wanne watano, mtawawezaje kuamudu? Wakati maandiko anasema Mungu akaona si vyema mtu huyu awe peke yake, akamfanyia msaidizi mmoja ambaye ni mke wake, akiwa anajua huyu unaweza ukamudu kugharamikia hali ya gharama za maisha na hali ya kipato unachokiingiza. Leo mnajiingiza kwenye hali ngumu ya maisha ninyi wenyewe. Mnaamua kujitesa nyewe wenyewe kuwa na wanawake wengi. Wakati huo ninapohitimisha, nahitimisha kwa hivi. Katika kitabu hichi cha Yoeli, Yoeli 2 mstari wa 2. Siku ya giza na weusi. Tena naomba nianze mstari wa kwanza. Nahitimisha Yoeli 2 mstari wa kwanza. Inasema pigeni tarumbeta katika Sayuni, na mimi napiga tarumbeta hii kwa kinywa hichi. Pigeni kelele katika mlima wangu mtakatifu, wenyeji wote wa nchi watetemeke, tetemekeni, maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia, ya dhiki kuu ya diesel, petroli, mafuta, gharama zote. Kwa mnaojikuta mnaandamana kwenye mataifa yenu kama huko Kenya. Tena ni kuase kabisa, kiongozi wa unayeshinikiza watu waandamane, utapoteza maisha yako sio muda mrefu, kwa sababu hujui unashindana na Bwana. Sio Mungu aliye, sio William Ruto aliyejiweka katika hiyo nafasi ya urais. Mungu amemweka. Kwa unapoteza maisha ya uhai wa watu wa Kenya kwa sababu ya upumbavu na upuuzi, usichojua kwamba Mungu ndiye ameruhusu haya. Andamaneni kwa kumwomba Mungu atuondolee ukali wa maisha kulingana na maovu yetu. Sio kuandamia tu viongozi. Lazima na tuangalie na sisi wananchi tumekosea wapi, nini tumetenda, nini tumefanya. Kwa wakati huo, sio mfalme ndo anayenyesha mvua, sio rais ndo anayenyesha mvua. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndio ananyeshaye mvua. Na akizuia mvua anasema, tazama nitazifanya mbingu zenu kuwa shaba na nchi yenu kuwa chuma, kila mnachokipanda hakimei. Leo tunataka mahindi, mmepandisha gharama za mahindi. Amepandisha. Mungu ndo amepandisha gharama za maisha kwa sababu ya maovu na dhambi za wanadamu. Na nikaeleza kwamba kama mzazi baba anapoweza kumwambia mwanamke mpunguzie mtoto chakula, na lazima atekeleze, kwa maana mletaji wa chakula ni mwanaume. Sasa mletaji wa mvua ni Mungu.
Aliyewapa ugunduzi wa kuchimba mabwawa akapata diesel petroli huko Urusi ni Mungu. Akiamua kuvizuia anazuia. Kwa nahitimisha kwa kusema siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano hawakuweko kamwe, wala hakutakuwako baada ya hayo, hata katika vizazi vingine hautakuwepo. Maana moto unakula mbele yenu. Tunaona moto unakula mazao, unakula mashamba kama Marekani. Nyuma yao miali ya moto inateketeza. Hiyo nchi ilikuwa inafanana kama bustani ya Edeni, lakini nyuma yake imekuwa jangwa tupu. Watu walikuwa wanafanya biashara zao, lakini mafuta, diesel na petroli na gharama zitakuwa jangwa tupu. Masoko yatakuwa ukiwa, gharama za maisha, wengine hawataweza kukabiliana na gharama za maisha. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, si wakati wa kukaa vibarazani pa wenye mzaha. Si wakati wa kuendelea na mambo ya disco na pombe na zinaa na kuendelea kujikuta tunafanya mambo machafu na yasiyompendeza Mungu. Si wakati wa kueneza mambo ya mipira na michezo ya ovyo. Ni wakati wa toba, ni wakati wa rehema, ni wakati wa kumrudia Mungu. Maandiko yanasema nirudieni nami nitawarudia. Hamtaki kumrudia Mungu, hakika mtaangamia, kwa maana shoka imekwisha kuwekwa kwenye mashina ya mti. Kila mtu asiyozaa matunda ya toba na rehema atakatwa, na ndiko kitakuwa kilio na kusaga meno. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na mataifa, anena na kanisa. Geuka sasa kabla hujaadhibiwa, katika jina la Yesu. Amen.